Na wao watajiuliza kwamba Uchebe kwa nini anaweza kuigiza? Of course, kwenye maisha unatafuta riski, lazima kuna njia nyingi za kutafuta riski. Ndio napenda kushukuru kwa hilo pia kwa kuona thamani yangu mpaka kufika hatua hii. Na kama unavyoona kwenye pini kuna watu wengi wapo, mmoja wapo Asha Boko, Masharavu, nipo na director yangu ambaye anasimamia Karunde, niko na mama yangu pale, lakini dada yangu ajitambulisha vizuri baada ya kuzungumza. Na pia napenda kushukuru sana tena sana. Wao watajiuliza, napenda kumshukuru sana Shilole kwa sababu nisingefikia hatua hii ambayo nimefikia hapa pasipo kumshukuru mtu ambaye nilianza naye kwenye maisha. Kwa sababu wote hapa usingekuja kama ningekuwa naitwa Ashraf. Nimekuja hapa kwa sababu hata ndugu zangu wameona kwa sababu naitwa Uchebe na nina nafasi kubwa katika nchi yangu na nina kila sababu ya kupambana kama kijana. Kwa I see you shishi baby, I got you. Mwisho wa siku na pia yake, na naomba sana Mwenyezi Mungu inshallah wadumishe. Na likija jambo la biashara nitafanya naye biashara kwa sababu si mimi ninamtaka, ni hao waliokuwa nyuma wanamhitaji. Kwa hao waliokuwa nyuma ndio wanaweza kutukutanisha sisi kwenye masuala ya kazi, si mahusiano. Yeah.
Swali lingine. Wakati umeposti kuhusiana na hii press, kuna kipande ambacho uliimbwa ile direct ilikugusa wewe. Inaonekana yaani kwanza hujawahi kukiongelea. Nataka kujua kile kipande ulikipokea vipi?
Of course. Cha Stamina na Roma.
Yeah, Aroma.
Labda niwaambie Stamina na Roma ni ushemeji ya ufi, ni mashemeji zangu. Na mara mwisho sana nilipoposti Roma alinipigia kwenye namba yake ya Marekani WhatsApp, nimeongea naye. Nimekiweka vile, unajua kuna watu wengi ambao wanapita pita katika mahusiano ya watu tofauti tofauti. Tunaaminika kwamba sisi hatuwezi kufanya chochote. Never my life. Kwenye maisha unapojitengenezea chochote. I wish umetembea na naweza nikasema kisai kwamba hakimu, mtu wa social media, TV, chochote. Kwa hiyo nilibahatika kupita huko, lakini nilijitengenezea nafasi yangu kama hii ambayo naipambania, na napambania kombe ndugu yangu kwamba nioneshe wanaume tunaweza. Sijui labda kwa mwenzangu kama ataweza kama mimi.
Sawa.
Yeah.
Chaga.
Chaga OG.
Mimi kwanza nikupongeze ndugu yangu Uchebe pia kwa hii hela ambayo umekuja.
Shukrani sana, shukrani sana. Yeah.
Mimi swali langu ni moja. Shilole ex wako amekuwa pungui mdomoni mwako, umekuwa ukimtaja sana mara kwa mara kwenye issue zako, kwenye mambo yako. Tofauti na yeye ambavyo amekuwa sio mtu wa kukutaja sana au kukuzungumzia sana. Na hivi karibuni tuliona ambaye alikuwa ni ex wake Nuh Mziwanda alifanya interview kupitia Audiomack na Lil Ommy, aliconfirm yeye kwamba yeye bado ana chembe chembe za mapenzi na hisia kwa Shilole, kwa sababu naye amekuwa akimtaja taja sana kwenye mitandao ya kijamii, na kwako imekuwa hivyo hivyo.
Yeah.
Pengine labda utuambie hapa umma na Watanzania, Shilole amekuwa pungui kwenye mdomo wako, mara nyingi umekuwa ukimtaja, pengine labda kuna chembe chembe za mapenzi na wewe kwako zimebaki kama kwa ex mwenzio.
Okay. I know. Labda nikueleweshe kitu kimoja mdogo wangu. Mi almuslim Muislam naitwa Ashraf. You know what I'm saying? Na kitu ambacho katika dini yangu na respect sana, ananitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine. Si kwamba ni mlemavu, napambana na project zangu, lakini waliosimama wote hawa, hao unaona mmoja wapo ni wewe. Usingenifahamu pasipokuwa yule Trump. Si ndivyo? Kwa hiyo najaribu kujua sana thamani yangu the way nilivyopita kwake. Na ndio maana mara nyingi ninapopataga deal kama ile kupata riski, sitoshindwa kumzungumzia mazuri. Sawa? Na nikupe mfano hai. Mimi sio kama Makonde kwamba mtu aliyenitoa naanza kumsema vibaya, siwezi katika maisha yangu. Yaani ni hivyo yani. Ni lazima nimpe nafasi yake ambayo amenifahamu kufika hapa. Ya kama anapata nafasi kwa nasibu. Au unasemaje ndugu yangu? Basi inshallah.
Haya, maswali matatu hapo jamani, fast fast ya mwisho. Hey brother.
Mimi naitwa Kwato. Mimi ninavyoamini ninavyojua kwamba wapenzi hawaachani, huwa wanakuwa marafiki tu. Sasa huoni kitendo cha wewe kuachana kwa Shilole kitatengeneza picha ya kwamba wewe unahitaji kujirudisha kwake?
Huo ni mtazamo wa watu. Unajua kwenye maisha ukiposti kitu kama unaona kwenye comment pale, ukiziangalia comment nyingi si nzuri, si ndivyo eh? Lakini kuna sehemu inabidi ujue maamuzi yako. Mimi na maamuzi yangu na ndio maana sija kumzungumzia vibaya na sija kumkusha kumtaja kwa sababu narudia tena, amenifikisha hapa nilipo.
Sasa wewe ni wewe, sasa ukichukulia tofauti kwamba sijui nitaonekana vipi, I don't care. Lakini mimi nafasi yangu ndio hiyo, lazima nimshukuru, sitoacha kumshukuru mpaka nakufa.
Haya, brother hapo.
Tuseme tumeongelea mengi kuhusu Shilole, lakini pia turudi kwenye upande wa mkataba wako wewe na Star Times. Tunaamini kama vile ni chini ya tamthilia ya kwanza kutambulisha, lakini je, tutegemee kuna mengine mengi ambayo yataendelea kama tukienda nyuma tamthilia nyingine?
Of course tamthilia zingine nazo zinafanya vizuri na zinafahamika. Mkataba wangu nimeupitia vizuri. Sawa, nimeupitia vizuri na nimeusoma vizuri kwa umakini, ndio maana niko hapa. Ikitokea dili nyingine tofauti na hapa, meneja yangu yupo, watu wangu wapo, wana confirm na nafasi zipo. Kwa hiyo nafasi iko wazi, mkataba wangu upo. Hata yoyote pia na mkataba na mimi anataka kufanya kazi kwenye tamthilia, management yangu inazungumza naye.
Swali moja la mwisho wapenzi. Hey. Dada. Karibu dada.
Okay. Uchebe Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa akikwaza sana kwa vitu zingine mtandaoni katika madm. Je, wewe unaona ni sahihi kweli katika watu wakiwaweka nafasi kama hiyo, mweke Baba Levo ambaye uelewano muda mwingine unakuta sio mzuri? Kwa nini umemweka?
Tutaelewana kwenye sini humo humo. Unajua kuna muda utakuwa umegombana na mtu amuongei, lakini mkutana kwenye sini, wenyewe mtacheka, mtaongea. Kwa Baba Levo nitaongea naye humo humo kwenye sini.
Lakini sasa nikawa najitahidi sasa, kwa sababu mimi ni msanii mkubwa ambaye najua nani, nikawa nikicheza simwangalii sasa Uchebe, najifanya na kama naangalia pembeni, mradi tu mimi nisiangalie na yeye, kwa sababu tukiangalia lazima acheke. Lakini nikajitahidi, nikakaa nikamuelewesha, yani wewe mimi ukiniona hivi, yani nikifanya hivi fanya hivi, mradi usicheke, ili tufanye kazi tumalize. Kiukweli tunafanya naye kazi vizuri, ni mtu mstaarabu, mtoto mwenye heshima zake. Kwa hiyo nakukaribisha sana mwanangu, pambana, sanaa yetu ndio hii ya Bongo, pambana ili tufike malengo, tufikie malengo yako.
Haya, tunaye moja kati ya cast Dotinata. Ningependa pia azungumze lolote.
Asante ndugu
Junge, sogea hapo.
Usiipe majaribu.
Inaonekana tatizo mimi.
Tatizo ni baba yenu nyinyi ndio kikwazo kwetu, wala sio Lisa.
Ni kweli kabisa kwamba kwenye hii dunia mpaka leo kuna wanaume wakatili kiasi hiki.
Una shida gani?
Doko, kwa nini umeondoka bila hata kuaga?
Sitaki kuletea matatizo na baba yako.
Twende. Ah, niambie kuna twende twende twende.
Unataka kumsaliti Ese?
Nyamaza na hiyo usinichanganye.
Nenda naye huko huko kupambana naye. Asitaki kuniharibia kabisa familia yangu.
Thubutu, hebu jaribu kuvuka tauli mlango.
Hakuna hata siku moja ambayo uliwahi kumpenda mke wangu.
Naitwa Elias.
Sijakuuliza jina lako, nimekuuliza wewe ni nani na unafanya nini kwangu.